Tunaangaza mengi ya kihistoria ili kuenzi na kujivunia uwepo wa historia mbalimbali zilizopo Tanzania. Ukiwa na Jel Holiday Tours utajivunia uzuri wa urithi huu wa historia kwa kujifunza elimu ya historia na kufurahi. Jel Holiday Tours imekufikisha katikati ya jiji la Dar-es-Salaam, kata ya Kivukoni, ambapo utaweza kujionea bustani nzuri ya mimea ya aina tofauti inayofahamika kama Botanical Garden, mimea ambayo ina historia kama ambavyo mwanahistoria Bernard Ntahondi anavyotusimulia.
Na hapa tulipo tupo katika eneo la bustani ikifahamika zaidi kama Botanical Garden. Ni bustani ambayo ipo katikati ya jiji la Dar-es-Salaam, lakini ni bustani mojawapo yenye historia kubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Bustani hii ilianzishwa na Dr. Stuhlmann aliyekuwa ni mtafiti, lakini pia mtabibu, lakini pia mtu mwenye mapenzi na uoto wa asili ambaye alikuja akiwa amemsindikiza aliyekuwa akifahamika zaidi kama Emin Pasha. Dr. Stuhlmann ni miongoni mwa watu ambao walianzisha bustani hii mwaka 1893, na Emin Pasha ambaye alikuwa ni kama mtu ambaye aliambatana naye, yeye pia ni miongoni mwa watu walioanzisha Agricultural Institute ya Amani kule Tanga, Usambara, na ndiye mwanzilishi wa eneo zima la bustani ya Usambara, Emin Pasha. Kwa bustani hii ilianzishwa mwaka 1893 kama nilivyotangulia kusema, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kujaribia mimea mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuipanda katika eneo hili la Afrika Mashariki ama koloni la Ujerumani katika Afrika Mashariki. Mimea mbalimbali ililetwa ikiwemo kahawa, pamba na mimea mingine mingi, na mmea mmojawapo ambao ni maarufu sana katani, ambao ulitolewa Mexico na kujaribiwa katika eneo hili na kuonekana kwamba unaweza ukafaa kwa ajili ya kupandwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimea mingi ambayo ilikuwa ni ya kibiashara au mazao ya kibiashara yalijaribiwa kwanza katika bustani hii, lakini pia baadaye yalianza kusambazwa katika maeneo mengine kwa ajili ya kuanza kupandwa. Na mwaka 1914 vita ya kwanza ilianza, na mpaka vita ya kwanza inamalizika katika eneo hili la kwetu mnamo miaka 1916, eneo kubwa sana la bustani lilikuwa limeharibiwa vibaya sana. Kwa hiyo serikali ya kikoloni ya Uingereza ilibidi kuanzisha mradi mpya wa upandaji upya wa miti. Kwa hiyo katika kuanzisha hivyo ilibidi waanzishe pia ama walete pia mimea ambayo haikuwepo hapo mwanzo. Kwa hiyo walianzisha kitengo ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya mimea ya matunda, kwa mfano mananasi, orchard, fahamu kwa Kiswahili vizuri, lakini na matunda mengine mengine pia yalianza kupandwa kwanza katika bustani hii, lakini pia yakaanza mbegu zake na miche yake ikaanza kusambazwa katika maeneo mengine mbalimbali. Na ilipofika mwaka 1937, eneo ambalo sasa ndipo ilipo makumbusho ya taifa pamoja na Karimjee, ama jengo la Karimjee, lote hili lilikuwa ni eneo la bustani ya jiji ama Botanical Garden. Yalitolewa na kupewa na kuwekwa chini ya halmashauri ya jiji kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo yale yalitengwa yakitolewa kutoka katika eneo hili la Botanical Garden. Iliendelea kutumika kwa shughuli hizo na utaratibu mbalimbali ulikuwa ukifanyika kwa ajili ya uhifadhi wa eneo hili mpaka tulipopata uhuru. Na baada ya kupata uhuru, bustani iliendelea kuwavuta watu wengi ikiwemo watalii na Watanzania na watu kutoka maeneo mbalimbali ambao pia waliweza kufika hapa kwa ajili ya kujifunza aina tofauti tofauti za miti na jinsi ambavyo imechangia kwa kiasi kikubwa katika ekolojia ya jiji zima la Dar-es-Salaam. Baada ya kupata uhuru, kazi kubwa ilikuwa inafanywa na department ya Botanical ambayo ipo chini ya Chuo Kikuu cha Dar-es-Salaam, na ndio walikuwa wakihusika katika kwa aina tofauti tofauti za miti na kutoa njia tofauti tofauti za kuendelea kuitunza miti hii. Lakini pia kwa miaka ilivyokuwa ikizidi kwenda mpaka kufikia mnamo miaka 1970, ambapo tayari zile miundombinu ambayo ilikuwa imewekwa na Wajerumani ilikuwa imeshaanza kupata kutu. Tunazungumzia mabomba ya kupitishia maji na miundombinu mbalimbali ya utunzaji wa bustani ilikuwa ishaanza kuharibika. Tayari pia aina nyingi sana za mimea zilikuwa zimekwisha kupotea. Kipindi Bustani hii inaanzishwa mpaka kabla ya vita ya kwanza ya dunia, tayari bustani hii ilikuwa na aina zaidi ya 300 za mimea katika eneo hili, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kubwa, lakini pia aina tofauti tofauti za mimea. Lakini mnamo mwaka 1970 tayari aina hizi zilikuwa zimekwisha kupotea, tulikuwa tumebakiza zaidi ya aina 50 tu ndizo zilikuwa zimebakia katika eneo hili la Botanical Garden ama bustani hii ya jiji. Hii ni moja ya jumba ambalo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kuoteshea mimea mbalimbali, lakini pia kuna sehemu za watu kukaa kwa ajili ya kupumzikia. Kama una vitabu vyako unataka kusoma, unafika, unaonana na uongozi, unapewa nafasi ya kukaa. Kwa kweli ni eneo moja tulivu sana. Nitoe wito tu kwa Tanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam kuungana na Jel Holiday Tours katika kutembelea vivutio kama hivi vya kihistoria, lakini pia vivutio vya asili. Kwa hiyo unaweza kuja na familia yako, rafiki au mtu yoyote, mpenzi yeyote, mnaweza mkatembelea eneo hili na kwa pamoja mnaweza mka enjoy mandhari ya eneo hili, lakini pia na kujifunza kuhusiana na aina tofauti tofauti za mimea katika bustani hii.
Usiishie kusimuliwa uzuri wa taifa lako. Karibu Jel Holiday Tours, uizunguke Tanzania, ufurahi na kupata elimu ya kihistoria. Kumbuka, kuijua historia ya nchi yako ni kudumisha uzalendo.